Ongezea Maulid, hata wale ambao wanamsimamia Kibu pia hawajui yuko wapi.
Na kabla hatujapata break hapa, kila mmoja alikuwa anatoa ya kwake. Hatimu alisema kuhusiana na Geita hakuonekana.
Akasema yeye ndio historia yake, anasema Geita na kwengine ukasema wewe
Alichelewa. Na sababu
Ilikuwa Mbeya City naye alikuwa na malimbikizo ya mshahara
Mbeya City huko huko.
Hii sasa ni Simba.
akapotea pia.
Hii sasa ni Simba. Na
Unajua Maulid, ili jambo lina pande mbili.
ndio.
Kuna kambi ya mchezaji na kuna upande wa klabu.
Ndio.
Hakuna pande yoyote ambayo imekuja hadharani ikatoa ufafanuzi kwamba ni kwa nini mchezaji hajajiunga na klabu mpaka hivi sasa. Kinachozungumzwa hivi sasa ni rumors. Kila mtu ana vyanzo vyake, kuna sehemu ambazo amezipata, lakini bado sio taarifa rasmi. Kutumia historia kwenda kumhukumia mtu, saa nyingine inawezekana ukawa unamuonea. Mtu anaweza akabadilika muda wote, situation huwa zinabadilika.
Ni sahihi.
Huwezi ukatumia mfano wa Geita na Mbeya City ukaja ukauapply same to Simba bila kujua nini ambacho kinakwamisha mpaka hivi sasa mchezaji asijiunge na kambi. Kitu ambacho mimi naamini pia inawezekana pia hata upande wa club Simba wenyewe kuna baadhi ya vitu treatment zao kwa wachezaji inawezekana zisiwe sahihi. Kama Kibu ana tatizo, kwa nini club haitoki hadharani na ikawaweka bayana wanachama wao? Tunaizungumzia Simba, sio Azam FC. Simba ni club ya wanachama. Wanachama wa Simba wana haki ya kujua kinachoendelea kwenye klabu yao, kwa ajili wale ndo ni sehemu ya wamiliki wa ile club. Lakini mpaka hivi sasa hakuna kiongozi yoyote ambaye amezungumza juu ya huyu mchezaji nini ambacho kinaendelea kwenye club. Kwa hiyo hata wanachama hawaelewi nini ambacho kinaendelea baina ya mchezaji na club. Kwa hiyo hata club yenyewe bado kuna vitu vingi sana ambavyo wanavifunga funga ambavyo vinazua taharuki. Mchezaji kwanza, mchezaji kuzima simu, mchezaji sio ambaye anapatana moja, moja kwa moja na club, ni wale wawakilishi wake. Mchezaji ana management yake. Kwa hiyo ni baina ya management na club, wanakaa wanazungumza kwamba tumekubaliana hichi ili kiwe hichi, lakini sasa kama hakuna pande yoyote ambayo ipo tayari kutoka hadharani na kuzungumza ukweli, hakuna kitu ambacho sisi huku tutakuwa tunakifahamu kwa uhalisia zaidi ya kwamba watu watakuwa wanabaki kutoa zile opinion zao na nadharia zao. Lakini ukitaka kutafuta historia ya ubaya wa Kibu Denis utaipata, na ukitaka kutafuta historia ya ubaya wa Simba utaupata. Sasa kwa nini watu watumie historia mbaya ya Kibu kumwadhibia mchezaji na watu wasitumie historia mbaya ya Simba kulaumu club? Kwani si tena si ni hii Simba ambayo ishawahi kuwa na malimbikizo ya mishahara ya wachezaji? Ni hii Simba ambayo baadhi ya treatment kwa wachezaji wao hazikuwa nzuri na baadhi ya wachezaji walitoka njiani. Hakuna mtu ambaye hafahamu kwa nini Henock Inonga mwishoni mwa msimu hakuperform vizuri. Kila mtu anajua sababu ya Henock kutoperform vizuri ni kwa ajili ya treatment mbaya za viongozi kwa wachezaji wao. Henock baada ya AFCON tu alipata ofa ambayo ilikuwa ina malisho mazuri zaidi. Lakini baada ya kwenda kuwafata viongozi na kuambia kwamba mimi mwishoni mwa season nahitaji kuondoka hapa, majibu ya viongozi kwenda kwa mchezaji hayakuwa mazuri. Na bila kujua viongozi wa Simba kwamba akifanya vile nini kile ambacho kinaenda kutokea kwa mchezaji. Obvious, mchezaji unavyomwambia kwamba sisi hatuwezi kukuruhusu kuondoka hapa, kwenye zile mechi zake za mwisho hawezi kuperform kwenye ngazi ya juu, atakuwa anatuma ile message ya kwamba mimi sipo tayari ya kuendelea kuwepo kwenye hichi kikosi, naombeni niuze. Sasa kwa mchezaji ambaye ni muhimu kwenye kikosi akifanya hivyo, manake anawadidimiza nyinyi moja kwa moja. Simba ameenda kumtreat Inonga kipindi kile ambacho Simba ndio ipo kwenye robo finali ya CAF Champions League. Mechi zote mbili Inonga aliperform vipi? Alijifunga hapa na mechi yake ile haikuwa nzuri. Amerudi hapa, walitoka Misri, mechi inayofuata Simba alitakiwa acheze na Mashujaa kwenye sijui ilikuwa ni robo ile ya Federation.
robo.
Finali.
Inonga akajivunja tu from nowhere. Simba akapoteza mchezo, wakatolewa kwenye lile kombe. Mechi muhimu dhidi ya Young Africans, Kibu nani Inonga hajaguswa na mchezaji yoyote, kajivunja mwenyewe.
Si mtu ambaye alikwenda kureplace nafasi yake ndo ambaye alienda kutoa boko na penalty, timu ikafungwa. Kwa hiyo ukitaka kutafuta historia mbaya, treatment za viongozi wa Simba na wachezaji wao unazipata. Ukitaka kutafuta historia mbaya ya Kibu Denis utazipata. Kwa hiyo naamini kwa watu ambao wanazungumza hivi sasa kwa matamko rasmi, hakuna pande yoyote ambayo imekuja kutuambia kwamba hichi ndo ambacho kinapelekea mchezaji na club isiwe sawa. Ahmed amezungumza hapa kwamba hata yeye mwenyewe hajui.